Ahmedi ni mshikaji, ni familia, tunaishi kama familia. Kwa hiyo lolote linalomtokea yeye kama hajafurahishwa nalo, na sisi tunamsupport vile vile. Lakini pia ukiangalia pia mshikaji ambaye anakwenda kuoa, ambao anashindana na bro Ahmedi kuoa, kwanza mshikaji kamzidi kipato. Kwa hiyo kwa sisi hapa naona kama dharau hivi, mshikaji anatufanyia madharau, afu ni mshikaji wangu, ni mwanangu. Kwa hiyo tunaona kama dharau. Kwa hiyo unaona kwa nini huyu akileta gari hapa? Kwa nini na sisi kama anatufanyia ubaya na sisi tufanye ubaya vile vile?
Unaweza ukawa na pesa, ukawa na kila kitu, lakini ukakosa furaha na amani ya moyo. Nadhani alichokiangalia mwanamke si pesa, aliangalia amani ya moyo. Kwa hiyo kwangu pia mimi ni ushindi. Kwa sababu yeye ndo amenichagua na yeye ndo ananipenda na mimi ndo nampenda. So
Mama mkwe hayuko sahihi. Kwanza zile ni kejeli. Unajua katika mapambano mtu anakutafutia weak point ili akushinde. Kwa hiyo alichojua cha kwanza kumshindia Abduli ni kumpiga yale maneno fulani ni kejeli, lakini ndio ukweli kwamba kijana anataka mke lakini bado anakaa kwa wazazi. Si unanielewa? Kwa hiyo anamuonyesha ni kwamba kapambane upate pesa, upate maisha mazuri, utoke kwa wazazi ndio utafute mwanamke uje kuoa.
Kwanza kama ulivyoona baba mkwe alinipatia kinywaji pale, nikataka kukachapa tu. Yule mama yule. Yule mama sio poa. Yule mama kwanza reality tukikaa naye noma. Akikupiga hilo jicho akipiti chochote. Kwa hiyo mimi ushindi wangu upo kwa baba mkwe. Nitafanya juu chini baba mkwe mimi anielewe.
Kiuhalisia, ukienda kiuhalisia nafasi ni finyu sana. Hapo ndo tunasema tunategemea sasa maajabu yafanyike kiuhalisia. Jamaa na hela, afu kiangalia maisha tunayoenda nayo sasa, dunia sasa hizi inahitaji sana mtu uwe na hela ili kupata kitu. Sawa? Pia kupata mwanamke lazima kwanza kitu kinachokubeba cha kwanza lazima uwe na hela.